Lakini katika mambo ya haraka haraka ambayo nataka kumaliza nayo ni as-sabr ala talab al-ilm, subra. Yote haya tunayosema, kama huna subra, yani uvumilivu na kusubiri juu ya ugumu na adha zinazopatikana katika njia ya kuitafuta ilmu, kama huna subra, fungasha kila kitu kilichokuwa chako, nenda kwenu. Sawa, nenda kwenu, katafuta shughuli nyingine ufanye, usituletee shida. Sawa, lazima uwe na subra, na hiyo ndio sifa katika sifa ya waumini. Angalia ukisoma katika Suratul Ra'd, Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa za waja wake almuttaqin asema afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma inma yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi'ahdi Allahi wa la yanquduna almithaq والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Angalia yote hayo yaliyotajwa, sabri imetajwa pale, asema afaman ya'lam annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma, hivi yule anayejua akawa ana ilmu ya kwamba yale yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako kuwa ni haki ni sawa na yule aliye kipofu? Ibn Qayyim hapa na maneno mazuri kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya wajinga katika manzila ya a'ma, ni mtu kipofu. Sasa yule ambaye anajua kwamba yale yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako kuwa ni haki ni sawa na kipofu? Hapana. Hakika wanalikumbuka hilo wale wenye akili. Hebu wasikizeni hao wenye akili, alladhina yufuna biahdi llah wala yanquduna almithaq, ambao wanatimiza ahadi za Allah wala hawavunji yale maagano yaliyo madhubuti. Mambo yote waliotakiwa wayatimize wameyatimiza, na wala hawafanyi khiana ya kuyavunja mambo yale na wakayatengua wakafanya intihaki ya hurumati llah. La, walladhina yufuna biahdi llahi wala yanquduna almithaq, hawavunji mithaq. Walladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusal, na wale ambao wanayaunga yale ambayo Allah ameamrisha kuwa yaungwe. Wayakhshawna rabbahum, na wanamuogopa Mola wao. Wayakhafuna su'a alhisab, na wanaiogopa hisabu mbaya ya siku ya Kiyama. Walladhina sabaru bitighaa wajhi rabbihim. Naona sasa ndio maana tunazungumza swala la sabr, na wale waliovumilia na wale waliofanya subra wakawa wavumilivu katika kutafuta wajihi wa Mola wao, katika kufanya kwao mambo ya ibada na mambo ya kheri, wanatafuta wajihi wa Allah na radhi zake, wanatafuta pepo, wakafanya subra, kwa sababu sio jambo jepesi, ni jambo zito. Walladhina sabaru bitighaa wajhi rabbihim wa aqamu as-salah, na wakasimamisha swala. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na wakawa wanatoa katika vile tulivyowaruzuku wao kwa siri na kwa dhahir. Wayadrauna bilhasanati sayyi'a, na wakawa wanayaondosha yale maovu kwa kufanya wema, kwa kufanya yale kutenda mema wanaondosha yale maovu. Wayadrauna bilhasanati sayyi'ata, na wakawa wanaondosha kwa sababu ya kutenda ule wema, badali ya ule wema wanaondosha uovu, wanaweka wema.
Hawafanyi ubaya. Ulaika lahum uqbad dar, hao ndio watakaopata makazi mwisho, watapata makazi yaliyokuwa mazuri, makazi yao na mwisho wao ni mwisho mwema, wanastahiki kupata haya. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim, pepo za ukazi wa milele, pepo zenye neema ya kudumu. Jannatu adnin, pepo za ukazi wa milele. Yadkhulunaha, wataziingia hizo pepo, sio wao peke yao tu, wataziingia wao na wale waliofanya wema miongoni mwa wazazi wao na wake zao na vizazi vyao, yani watoto na wajukuu wa dhurriyatihim. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyatihim wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab, na malaika watakuwa wanaingia kwao kupitia kila mlango. Yanakuja makundi ya malaika maalum wakiwasalimia salamun alaikum, ndio tahia watu wa peponi, salamun alaikum bima sabartum, salamu iwe juu yenu bwana kwa sababu ya vile mlivyofanya uvumilivu, mlisubiri, mkasubiri juu ya udhia, juu ya tabu. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Lakini walladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ard ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Allah anasema hivyo katika Qur'an. Kinyume chake sasa wale wanapata laana wale. Kwa hiyo ninachokizungumza hapa sabr. Subra ni kitu kikubwa katika kufanya mambo ya ibada. Jambo la ilmu ni gumu, na ndio maana tunaona makundi yanaingia, makundi yanatoka. Akienda chuo hiki mara kahama, akienda chuo hiki mara markazi hii, mara madrasa hii, ana kazi ya kuhamishwa tu, akitoka hapa enda hapa, ajulikane ataka wewe wataka nini? Ah, wajua pale ugali bwana, ukile onata kwenye koo, si maharage, si ilikuwa si imefanya hivi, wajua pale si ilikuwa hivi, lakini yote atahama kutoka hapa kwenda pale, anapitafuta. Subra imemshinda, hana sabr. Asabru ala al-adha pia wasubiri juu ya udhia wa watu. Kuna watu tabia zao ngumu, akhlaki zao chafu, kazi yao kuwaudhi wenzao, lazima ufanye sabri juu yao. Ratiba ngumu ngumu na mambo magumu magumu, lazima uwe na subra. Na sifa ya waumini si kukatishana tamaa, wanahusiana juu ya sabr. Hivi ndivyo wanavyosifika waumini. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw. Ambia hifadhi sura watawasaw, inaanza sabri, inaanza haki. Ha? La, nataka nisikie watawasaw, sema kwa nguvu. Watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Sawa, ni sura muhimu kabisa, suratul Asr inaitwa. Watu wakahusiana kushikamana na haki na wakahusiana kusubiri, kwa sababu yote yatabebwa na nini? Na as-sabr. Ndio maana ikaikwa mwisho pia. Na kule salamun alaikum bima sabartum. Sifa ya waumini ni kuhusiana na kuamrishana mema na kukatazana maovu, lakini pia wakawa wanahusiana juu ya nini? Ya sabr. Tuvumilie bwana, shida kweli, lakini tuvumilie, haya ni mambo ya muda mfupi tu, tabu hizi tufanye subra. Lakini sio kwamba mimi bwana hapa mimi nitaondoka hapa hapa bwana mimi hapa, kila kikaa kaza kulalamika na kuwafanya tashwishi wenzake waondoke. Huyu ni fatani, huyu ni sharru nas, huyu anafanya kazi ya Iblis, huyu anafanya kazi ya shetani, kwa sababu yuwaswisu nnas, anawatia wasiwasi watu. Shetani yule ambaye alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas, yani katika nasi. Sasa kazi yake kutia wasiwasi na tashtiti katika maneno. Katika maskuli watu wa namna hii wapo, wakawatia wenzao maneno, yeye abaki lakini wenzake waondoka. Kazi yake yeye kumchomoa mmoja mmoja tu, atie maneno mpaka mtu abeba kirago huyo akakimbia, yeye bado yupo, asubiri mwingine, asubiri mwingine, asubiri mwingine. Sasa hiyo sio sifa ya mu'min. Sifa ya mu'min ni kila mtu anapovunjika moyo basi yeye humtia moyo na akamsimamia katika jambo la haki. Sasa kitu kikubwa zaidi ni as-sabr. Juu ya swala la sabri maelezo yako mengi sana, hasa katika jambo la ilmu, lakini kwa leo itabidi niishie hapa. Kwa hiyo tumezungumza mambo mangapi leo?
Haya, nikumbusheni jambo la kwanza, al-amal bililm, kwa sababu ikhlas tulizungumzia darasa ya jana ile, watu kuifanyia kazi ilmu. Jambo la pili leo, atafarrughu lililmi, mtu kuipa nafasi na kukaa faragha kwa ajili ya ilmu. Jambo la tatu, as-sabru, mtu kusubiri. Aya hii bwana imekaa mali, ukiangalia maelezo wanawazuoni katika aya tangu pale faman ya'lam mpaka hapa walladhina sabaru ibtighaa wajhi rabbihim wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Utaona ile ladha ya Qur'an, na wala wewe hutathubutu hata siku moja ukiwa umeelewa aya hizi kukengeuka njia ya ilmu, kwa sababu kama wewe utatoka katika njia ya ilmu na ukabaki mjinga, ni sawa sawa na kipofu anayetembea katikati ya zahma za watu, na kuna sehemu za hatari hatari anapita, magari, watu, wezi na nini, ndio unapotembea wewe, huoni, wenda tu, wenda tu. Ndio mfano wa mtu asiyekuwa na elimu. Haya, utafika wapi wewe katika safari yako? Kwa hiyo tujitahidini kwenye kuitafuta ilmu na tuwe na subra juu yake, mpaka subra itutambue kwamba sisi ni katika sabirun. Mambo magumu tuyapande, twende nayo, hakuna jambo sahali. Lau ingekuwa ilmu inapatikana kwa sahali, basi watu wote wangekuja katika jambo la ilmu, lakini sio sahali. Kule kusoma kwenyewe ni mashaka. Mtume swalla sallam anaambiwa inna sanulqi alayka qawlan thaqila, tutaweka juu yako sisi neno zito. Sio sahali, sawa, lakini kitu kitamu. Elimu ina ladha. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala amenukuliwa akisema amekaa akifanya mutala na huku kile kipande cha mkate mkavu akikichovya kwenye maji, na huku anatalia ilmu akisikia raha na ladha. Inasemekana alikuwa akisema lau alima almuluk wa abna'u almuluk ma nahnu alayhi lajaladuna bisuyuf, laiti wafalme wangelijua na watoto wao, watoto wa wafalme wangelijua ile hali tulionayo sisi katika raha, ile hali tulionayo sisi, basi wangetushambulia kwa kutupiga mapanga wakatupokonya hii. Na kweli mtu ukiwa shakuwa mtu wa ilmu huna stress kwamba nini, wajua stress na nini, hayaje stress na wakati wewe ni mtu wa ilmu. Kuna vitu vingi vya kukuliwaza, waweza ukaja mawazo na hivi na hivi, si wasikia watu wajinyonga, kajiua, kanywa hivi. Lakini kushakuwa mtu wa ilmu, kudumu juu ya adhkari, ukawa ni muwafaq mbele ya Allah, hawezi kutokea kitu namna hiyo. Moyo wako unakuwa uko wazi, yani moyo wako umekuwa safi katika hili. Wewe jifungamanisha na ilmu utaona. Nasallallahu alafia wassalam. Tulazimiane na sabri katika ilmu. Allah atatubarikia katika umri wetu na katika mambo yetu. Haya, insha Allah kwa darasa itakayokuja tutaendelea na mambo mengine mawili matatu, tutapeana faida katika haya biidhnillah alkarim. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.